Nimekuona kwa macho yangu na bado unanikatalia. Hivi ningekuwa nimesimuliwa ingekuwaje? Mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda na ninakuamini. Sitaki hili jambo lijirudie tena. Tafadhali, naomba lisije likajitokeza siku nyingine. Nakupenda na ninakuamini. Sitaki hili jambo lijirudie tena. Tafadhali, naomba lisije likajitokeza siku nyingine. Nakupenda mke wangu.
Mimi sina taarifa, ndio maana unaniambia.
Nelson leo. Sasa ndo nakwambia. Nelson anataka kunioa. Nishatangaza kijiji kizima. Yaani ilikuwa bado wewe tu. Nilipanga kuja, kama nimekutana na wewe acha nimalize hapa hapa. Kwa habari ndio hiyo.
Basi sawa, mimi najua mambo ya shughuli bwana, siku zote nahitaji fedha. Kwa hapa mimi nadhani nikitoka kwenye mihangaiko yangu nitapitia pale nyumbani kuletea mchango wangu kabisa.
Ndio maana nakupenda kakaangu, michango hauna mbambamba.
Usijali yangu, tupo pamoja.
Ah, acha mimi niende nikaendelee kutangaza habari yangu.
Vipi? Mimi mmeambizana?
Tumeambizana? Mimi na nani?
Na mke wako.
Mke wangu Asha?
Kaja sasa hivi, dakika mbili zijapita kaja.
Astaghfirullah. Asha amekuja ndani?
Amekuja na dakika mbili zijapita ndo unaingia wewe.
Hivi unajua kwamba Asha hajui kama mimi nakufahamu?
Ndio unajua ajui.
Sasa mimi huku bwana kidogo nilifuata vitu fulani maana nilikuwa nimekumisi sana. Sasa ngoja kidogo niende kwa Zuu pale kidogo akanisafisha utumbo. Lakini sasa umesema amekuja dakika mbili hazijafika hapa. Kwa maana kama nikianza shughuli zangu hapa, changa atanikuta hapa.
Ndio.
Unajua mwanamke mimi mpaka nimemchoka sasa hivi. Jana wiki nzima hii, umeona? Mimi namuomba tu Asha. Basi nimgie kidogo nirambe, hataki kunipa. Mwezi mtukufu, mwezi mtukufu. Jamani, mwezi mtukufu Mungu anakuona kwa ndani?
Hakuoni.
Sasa sema wewe unaona nyumba zima tuko tu watu behi wawili tu chumbani usiku na nimesha nini kidogo hataki kunipa. Wewe Ramadhani jamani. Ramadhani mpaka usiku. Ndio maana tunafunga kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12 tunafuturu, kwa maana hapo usiku unakuwa hakuna kazi yoyote, ni kupeana vitu, ni kulambana. Yaani hataki.
Sasa
ujue yaani kwamba sisi Waislamu sio kwa wake wanne. Ni jambo nzuri. Sawa. Mimi nataka nikuchukue nikupeleke ndani. Sasa tusaidie sana sija kanifumu. Maana msema kaondoka dakika mbili hazijapita, kwa utakuwa uko pale njiani. Mimi nakuomba, mimi naondoka. Ila ikifika sasa hivi kama hajarudi, kama hajarudi naomba nipigie simu, sawa?
Sawa.
Sasa katulala lazima mtoto huyu kujua mimi. Shariki. Sawa. Sawa.
Haya.
Na wewe nataka nikutunze, nataka nikugharamie, ni utulie wewe, yani wewe mtu wangu yani. Unaelewa? Kwa hiyo hebu fanya mpango basi. Unaelewa? Hatuseti mambo mengi sana kwa sababu najua si watu wazima. Najua tuko vizuri kwenye mambo ya kutunza. Kwa najua wewe nitakufanyia kila kitu ambacho unachokitaka ili mambo yaende sawa. Okay?
Kwanza wewe umri wako si wa kutubu. Wapi na wapi?
Nisikilize kwanza sasa mambo ya umri na mambo ya mapenzi wapi na wapi. Unaelewa? Sisi watu wazima ndio tunajua kutunza vizuri. Sasa mimi pesa ninazo, yani niko vizuri, najua kila kitu nitakupa kwa wakati na mambo yatakwenda sawa.
Kutunza nini? Vitabu vya zamani vya kale makabatini. Kwani hapo ulipo utaweza nini wewe kwangu mimi utakiweza kipi?
Hizo dharau sasa.
Dakika 90 za mechi utaziweza? Au ndio hivi tu sekunde ya 5 tu. Vipi? Hapa. Huwezi kitu. Mimi siwezi kuwa na mzee kama wewe. Yaani umezeeka sura mpaka kope. Ndio sura yake ilivyozeeka. Sura baya kama kwa pala mzee. Bye. Hapo umesimamisha kitali ushantia nuksi. Maana hivi karibuni na karibia kuolewa mwenzio.
Eh?
Na Nelson.
Hivi Nelson huyo unamjua mimi au Nelson mwingine?
Huyo huyo HB wa kijijini.
Sasa Nelson atakupa nini?
Ha?
Nelson kazi yake mademu tu mtaani, hana lolote. Yaani kwanza hata mimi yenyewe hana.
Au mademu akiwa nao kule nafasi ya kwao, lakini akirudi kwangu bado atazidi kuwa baby huko.
Najua wewe nisikilize. Hebu
Niangalie kuongea ile nimeshindwa. Mwangalie.
Wewe. Hivi mbona nipo naye hapa naongea vizuri afu anatu.
Odi. Karibu.
Shoga. Kulikoni mbona jana umeniangusha?
Wewe acha shoga yangu. Nitoke niende wapi? Mume wangu ananizuia kutoka nyumbani. Na huu mwezi wa Ramadhani ndio sitoki kabisa. Yaani hapa nimetoroka nimekuja kwako. Sikia, hii jambo la moto. Tusiongee tumesimama hivi. Tukae chini tuongee.
Karibu na tutoe viti tutoke nje.
Shoga yangu vipi? Mbona jana umeniangusha? Nakupigia simu zangu wewe upokee, kulikoni?
Kama mwenyewe unanijua mume wangu. Nitoke niende wapi? Yaani na huu mwezi wa Ramadhani ndio sitoki kabisa. Yaani hapa yeye nimetoroka nimekuja kwako. Na hajui nimeenda wapi wala niko wapi.
Shoga yangu, unakuwa pasi mtoto wa mjini ndugu yangu. Kalina hii ya kupelekeshwa na mwanamume. Mimi si unaniona niko kwenye ndoa yangu. Lakini shemeji yako nimemweka hapo. Shoga yangu kuna mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndio.
Bwana Sam. Nimetikia wito maana wakati kwa nyumbani pale ulinipigia simu. Umeona, nikasema waga always huwa unipigie simu. Uko na shida huwa unakuja pale nyumbani. Lakini leo nikashangaa kuona simu yako. Nikasema ngoja niwahi, maybe utakuwa na matatizo. Nimefika ndio nakusikiliza.
Nimeamua nikupigie simu ili uje tuzungumzie huko. Maana tukasema tukazungumzie kule, mlengo mwenyewe ndio ipo kule kule. Ndio maana nimekupigia simu ili uje huku. Katika mizunguko yangu nimekutana na Mina pamoja na shemeji yako ambaye ni mke wa Mwalusamba. Kwa maongezi yao na jinsi nilivyowaona, kama kuna kitu cha siri hivyo wanakizungumza, lakini kama anavyofahamika Mina alivyo, ni mtu wa madawa sana. Wasiwasi wangu mkubwa kwamba asije akamshawishi shemeji yako ambaye ni mke wa kakako Mwalusamba aende akamwekee dawa. Sasa nikaona bora nikupigie simu ili uje tuzungumze, tulijadili hili swala kwamba inakuwaje au tutatumia njia gani ili tutofautishe baina ya Mima pamoja na shemeji yako.
Pale kwa kina Kidanga, mtaalamu kina Kidanga, kuna mzee Mgimba pale, mtaalamu huyo hatari shoga.
Hapo hapo shoga yangu, wanakwambia mchuzi wa mbwa mwenyewe wa moto. Yaani sitaki kupoa wala na siboi pia. Yaani sasa hivi nachokuomba kitu hiki kimoja, unipeleke shoga yangu.
Shoga yangu, kwa mtaalamu wa kupeleka, na ndio maana nimekuelekeza mtaa Mpaka nyumba. Wewe nenda tu. Utafanikisha. Shemeji utamshika hapa.
Hilo kwangu sio swala.
Utamweka hapa shemeji.
Sio swala hata kidogo. Mimi naenda sasa hivi tena na hivi umenipa hii amsha amsha. Sipoi roga, sipoi. Sasa hivi. Yaani kesho napata majibu nimeenda au sijaenda. Nilikuwepo.
Naona kama unanifumbua akili. Yaani unavyoongea kuna kitu naona nakipata. Kwa sababu hivi ninavyoongea Mwalusamba amemfuma mke wake anatoka ndani kwa Nelson. Lakini cha ajabu itokee mtokea jana. Lakini cha ajabu sasa hivi wako pale ndani na sikusikia ugomvi wote ndani, yani sikusikia chochote. Yaani inawezekana kile slice tu amemfuma atoka mwanaume. Umeona? Kwa mwanaume ndani, alafu hakuna ugomvi ambao umetokea. Hii ni ishara kwamba yule mwanamke amemzunguka. Na mimi kama ndugu yake Mwalusamba siwezi kukaa kimya. Umenifumbua ndugu yangu.
Ni kweli. Kwa sababu kwa jinsi nilivyowakuta na hayo unayoyazungumza sasa, hapo ndipo tunapopata jibu kamili. Mkao waliokaa na maelekezo waliokuwa wanapeana, itakuwa ni kweli hilo swala. Nilijua hilo. Sasa sijajua ndugu yangu, wewe kama wewe tunalifanyaje hili swala? Na ndio maana nimekuita hapa ili tushauriane.
Ndio. Huo muda kutoka hapa nenda kwa Mwalusamba. Nimeacha nyumbani pale, nenda kumwahi, naenda kumuelekeza hili jambo. Sasa kuna haya mawili. Kama akijibu vibaya najua huyu tayari huyu. Ila kama akinisikiliza najua ni bado. Nitaangalia upepo wake. Ila kama nitamuona mkali sana najua huyu tayari washamchinja. Mimi nitarudi hapa. Yaani sasa hivi ninavyokuwa natoka hapa nakwenda kwa Mwalusamba. Sawa? Kama nimeacha nyumbani, nenda namgusa. Niko na issue yote ile, nikute hapa nje nakuja.
Haina shida.
Nikute hapa hapa nakwenda narudi.
Basi haina shida, mimi utanikuta hapa.
Sawa.
Haina shida.
Samani, ito ni mzee Ngimba? Nilielekezwa na rafiki yangu Mina kwamba ni mtaalamu mzuri sana. Nilihangaika kwa wataalamu wengi ili niweze kumweka mume wangu awe chini yangu, lakini haikuwezekana. Ni zaidi ya kunilia hela tu na cha kupata hakuna.
Nini?
Yangu nenda wapi? Mbona hai namna hiyo? Yangu nenda wapi? Mbona hai hapo wagi? Kwa nini?
Kuanzia lini tumeanza kuulizana?
Wewe ni mke wangu na haki ya kuuliza kama unaenda wapi. Sio unaondoka tu bila kuaga, unaondoka tu ovyo ovyo, kwa nini sasa unafanya?
Nipishe kuniache niende kwenye mambo yangu.
Naomba unisaidie mtaalamu.
Sawa, ningeweza kukusaidia, lakini huu msimu wa Ramadhani malawani yangu nao huwa yafanyi kazi, lakini kwa sababu umekuja una shida, basi nitakusaidia. Pia leo ni Ijumaa, huwa nao hayafanyi kazi, basi hivyo inatakiwa huje kesho Jumamosi kabla jua halijachomoza.
Sawa mtaalamu, mimi nitakuja hapa kabla hata jogoo hajawika. Nimefika hapa kwako.